Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza kipindi hiki. Naja tena mbele zenu mimi ndugu yenu Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Na haja na mada ambayo inasema nyoka anayetawala ulimwengu. Wapendwa, kabla sijaingia, namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na dunia. Maana hakuna mwingine awezaye kuabudiwa. Hakuna mwingine ambaye tuwezaye sisi kumshukuru. Ni Mungu wetu anayeishi tofauti na jinsi watu walivyokuja kutufundisha. Mungu wetu ambaye hatuwezi tukamfananisha na kitu chochote. Mwenyezi Mungu ambaye hajawahi kushuka ili kwamba awe mwanadamu auawe na apigwe. Mungu ni Mungu ambaye anaishi tofauti na namna wanadamu wanavyomfikiria. Namshukuru maana ananiwezesha na aja tena mbele zenu ndugu zangu wapendwa, wanaopenda neno la Mungu, wanaopenda kubadilika. Na mada nyingine ambayo ni ya kiroho zaidi, ambayo itaenda kuonyesha mambo yanayotokea katika ulimwengu huu, mambo yanayotendeka, kwa nini magonjwa, kwa nini mauaji. Hayo yote Mwenyezi Mungu anapenda kuwaonyesha ni nyoka ya aina gani inayosumbua ulimwengu. Na kabla sijaingia kwenye kipindi, hamstahili kutokuelewa na kutokukumbuka. Yaani mukumbuke wapendwa, ndivyo ninavyopenda kumaanisha. Mukumbuke kwamba kitabu cha Mithali ya 19:2 inasema na inasisitiza kila wakati kwamba si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Hiyo Mithali ya 25:2 inasema kwamba utukufu wake Mwenyezi Mungu ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Mwenyezi Mungu anaendelea kuongea kupitia manabii na katika kitabu cha Kumbukumbu 29:29 kwamba mambo ya siri ni yake Mwenyezi Mungu, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Mwenyezi Mungu akuachie hapo, anaendelea kuongea katika kitabu cha Yeremia, katika Yeremia 33:3 kwamba ni hite. Mwenyezi Mungu anaposema ni hite, anajua kwa nini anasema umuhite, na anaposema ni hite sio kila mtu wote. Lakini yule anayempenda ni yule anayetembea katika woga wake, ndiye anayesema kwamba ni hite nami nitakuitika. Maana Mwenyezi Mungu hawezi kuitika maombi ya mtu ambaye hayuko katika kweli. Mwenyezi Mungu hawezi kusikia. Ingawa nikisema hivi wengine tutaweza kumchukua kama vile mwanadamu ambaye ana masikio, lakini Mwenyezi Mungu si mtu, ila Mwenyezi Mungu hapokei. Na hata mafundisho aweza tuseme kwamba maombi ya watu wasiomjua Mwenyezi Mungu hayapiti, hata malaika hawezi akabeba hayo maombi. Kwa Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba tumuite, na wale wanaomuita ni wale ambao wako katika kweli, na kweli ambayo mnaisikia kila wakati ndio hii ambayo itasababisha nyinyi ndugu zangu mupate kubadilika, mupate kuokoka, mupate kujua kweli ambayo Mwenyezi Mungu anayopenda, kweli ambayo ilikuwa imefichwa kitambo na wale walioijua kweli yenyewe. Wapendwa, kwa siku ya leo mada tayari nimeshaisema ni kuhusiana na nyoka anayetawala ulimwengu. Na kabla ya kuingia kwenye nyoka anayetawala ulimwengu, wapendwa, lazima kwanza tuangalie na tujue kwamba kuna aina mbalimbali za nyoka. Na kwa siku ya leo katika kipindi hiki tutaenda kuongelea aina 4 za nyoka ambao wapo katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu huu wa kimwili. Kuna aina ya kwanza ya nyoka ambao wanapatikana katika ulimwengu wa kiroho. Kuna nyoka wa kiroho wapo. Hawa nyoka wa kiroho ni nyoka ambao wapo, lakini walio wengi hawajui kwamba kuna nyoka wa kiroho. Na hayo yote shetani anapenda na anajua kwamba hapendi nyinyi mfahamu kwamba kuna nyoka wa kiroho wapo. Pia kuna nyoka wanaoishi katika ulimwengu wa nafsi. Hawa wanyoka wapo. Na kuna wanyoka aza wengine ambao wanaishi katika ulimwengu huu, katika dunia. Tunajua hawa nyoka, tunawajua vizuri. Na kuna aina nyingine ambayo ni ya nyoka wanamuita, sijui mkiswahili wanasema namna gani, wanasema le serpent, yani ni nyoka cosmic, le serpent cosmic. Hiyo ni aina nyingine ambayo inatumiwa kwa njia moja za nyingine. Tuko ndani ya mafundisho, tutaenda kuonyesha kila kitu hizo aina. Kwa hiyo ili kwanza kutambua kwamba nyoka anaye Sumbua na anayemiliki, anayetawala ulimwengu huu, lazima kwanza tujue aina mbalimbali za nyoka. Na kati ya hizi aina ambazo nimewatajia, wapendwa wasikilizaji, kuna aina moja ambayo inatawala ulimwengu, inamiliki ulimwengu. Na inaposema kumiliki na kutawala, wapendwa, munanielewa, ni kutokana na hali tunayoiona ya vita, njaa, kila kitu, ni kwa sababu kuna nyoka. Aza kuna nyoka ambaye anatawala na anadhibiti ulimwengu. Kwa hiyo tutaenda kumtoa kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu anayeniongoza kila wakati. Tutaenda kumtoa nje ili kwamba mpate kwenda kumjua na kumtambua, na ili siku moja anapokuja kwenu basi msimwogope. Kwa hiyo hayo yote tutayafanya hivyo kwa mujibu wake Mwenyezi Mungu. Ndio maana nawapeleka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 20, nasema hivi: Mungu akasema, maji na yatowe makundi ya viumbe hai na ndege warukao angani. Wapendwa, unaposoma maandiko haya na unapochunguza mada tuliyo nayo kwa wakati huu inayohusu nyoka anayetawala ulimwengu, huwezi ukaelewa chochote. Na ndio maana nawahimiza kila wakati kwamba someni tafsiri mbalimbali ili kwamba mpate kuelewa, kwa sababu kwa tafsiri moja, ndugu yangu, huwezi ukaelewa neno lake Mwenyezi Mungu. Maana kila tafsiri iko tofauti tofauti. Ili kuamini, ili kuelewa vizuri, lazima uchunguze katika tafsiri mbalimbali. Ili jambo naliongea kila wakati, ndugu zangu, na ni mimi sio kwa kujisifu, ndio mtu wa kwanza katika mafundisho haya naye wahimiza ndugu zangu kusoma aina mbalimbali za tafsiri. Ni kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 20. Unaposoma kwenye tafsiri moja, ingia kwenye tafsiri nyingine, ingia kwenye tafsiri nyingine. Mwenyezi Mungu ambaye ni wa huruma na Roho wake atakuongoza na kuonyesha kwamba hapa ndipo amesema ukweli. Kwa hiyo wanasema Mungu akasema, ijapo Mungu hana haja ya kusema. Maji na yatoe makundi ya viumbe hai na ndege warukao angani, aza waruke angani. Twende kuangalia vizuri fafanuzi, wanapenda kutuambia kitu gani zaidi sana, na ndio maana wapeleka kwenye kitabu tafsiri ya Kifaransa ambayo nitaenda kutafsiri mkiswahili. Traduction David Martin, Genèse 1:20 inasema hivi: Puis Dieu dit, double point, que les eaux produisent en toute abondance des reptiles qui eux vivent, virgule, et qu'il y ait des oiseaux, virgule, qui volent sur la terre vers l'étendue du ciel. Wanasema hivi mkiswahili, Mungu akasema, maji na yazae kwa uwingi reptilia. Nafikiri hiki ni Kiswahili, reptilia mkifaransa na reptilia ni mkiswahili. Mungu akasema maji na yazae kwa uwingi reptilia na kuwepo ndege wenye kuruka angani. Kwa hiyo neno ambalo tulikuwa tunatafuta zaidi sana ni kuliona kwanza hili wanaloliita reptilia. Hilo ndio jambo ambalo tumelikosa kwenye tafsiri ya Kiswahili. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba katika uumbaji wake Mwenyezi Mungu, wanyama wa kwanza, sijui nitumie wanyama waliokuwa wa kwanza kuumbwa na Mwenyezi Mungu, ilikuwa aidha viumbe vya kwanza. Hili ndio neno nzuri, viumbe vya kwanza ambavyo viliumbwa na Mwenyezi Mungu, ambavyo viliwahi kuwa vya kwanza kuonekana aidha kuumbwa na Mwenyezi Mungu ni aina ya mareptilia. Na nyote mnajua aina ya mareptilia, tutaenda kuangalia hizo reptilia ni nini. Na ndio hapo tunaona aina ya manyoka, tunaona nini, crocodile na mambo mengine ya inaja, tunaenda pole pole. Kwa hiyo tutaenda kuangalia, wapendwa wasikilizaji, mahali kamili, nafasi kamili wanapoishi hao viumbe aina ya reptilia, viumbe ambavyo ni vya kwanza, wapendwa wasikilizaji, kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Hapa hatujaongelea kwamba Mwenyezi Mungu ameumba sasa sijui wanyama na vingine. Muelewe vizuri. Tunakoelekea hatujafika hiyo sehemu. Ni kuonyesha kwanza kuna viumbe ambavyo viliumbwa kwanza pembeni ya viumbe vingine. Maana viumbe vingine vilikuja baadaye, tutaenda kuonyesha baadaye. Kwa hiyo hizi aina za reptilia Tutaenda kwanza kuzichunguza na tuzijue ni zinaishi wapi na ni nini zaidi hizi reptilia ambazo ziliumbwa kwanza tofauti na reptilia zingine. Hii aina tutaenda kuiona kwenye maandiko. Nafikiri tuko pamoja wapendwa wasikilizaji. Traduction Pierre Robert Olivetan. Ni hiyo hiyo Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 20 nasema mkifaransa: Et après Dieu dit que les oiseaux produisent reptiles, reptiles ayant âme, ayant âme vivante, et que la volaille vole sur la terre envers le firmament du ciel. Mkiswahili na tafsiri hivi: ndipo Mungu akasema, maji yazae reptilia iliyo na nafsi hai. Na tunajua kwamba moto alikuwa na nafsi hai, na ndege warukao hadi kwenye anga la mbinguni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, hicho ni kiumbe cha kwanza aina ya reptilia ambacho Mwenyezi Mungu aliumba. Na hicho kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba, wamekwambia kwamba ni kiumbe ambacho kilikuwa na nafsi ambayo iko hai. Yaani ni reptilia ambayo ina nafsi ambayo iko hai. Kwa hiyo moja kwa moja ni kupenda kuonyesha kwamba hii reptilia ni reptilia ambayo inaishi katika ulimwengu wa nafsi. Kwa sababu kama gisi moto alikuwa ni nafsi ambayo iko hai, na ndivyo hata hii reptilia ilikuwa nafsi hai. Tunaenda kuangalia vizuri na tunaendelea kuchunguza vizuri wapendwa. Mafundisho yanaweza kuwa magumu ukipenda kuweka ugumu, lakini mutaelewa wapendwa. Kitabu cha Ayubu sura yake 40 mstari wa 15 nasema hivi: mwangalie huyo kiboko niliyemuumba pamoja nawe, yeye hula nyasi kama vile ng'ombe. Kwenye tafsiri nyingine ya Kiswahili nasema liangalie lile dude Behemonti. Na njo nasema ni vizuri kusoma tafsiri mbalimbali, maana hapa wanasema kwenye tafsiri moja ya Kiswahili kwamba mwangalie huyo kiboko, na hapa wanakuambia liangalie lile dude Behemonti. Kwa hiyo kiboko wanatafsiri Behemoth, aiza Behemoth wanatafsiri kwamba ni kiboko, lakini vitu viwili tofauti. Na wakati unaposoma kwamba kiboko, moja kwa moja unaona kwamba ya kiboko ya kiboko, lakini sio kiboko. Liangalie lile dude Behemoth nililoliomba kama nilivyokuumba wewe, hilo hula nyasi kama ng'ombe. Kwa hiyo moja kwa moja tumekuja kugundua kwamba hiyo reptilia ambayo iliumbwa ya kwanza katika viumbe vyake Mwenyezi Mungu alivyoviumba ilikuwa ni Behemoth. Ilikuwa ni Behemoth. Kwa hiyo Behemoth ni reptilia. Tutaenda kuchunguza tena. Na unapoona hiyo Behemoth ambayo ni reptilia, sio reptilia, hayo sio nyoka ambayo ni kidogo, ni dragon. Yaani ni nyoka mkubwa sana. Hiyo Behemoth. Maana unaposoma kitabu cha Ayubu anaweza akakuelezea kila kitu namna gani ilivyokuwa. Wasiwaambie, msifikiri labda ni kiboko gisi wanavyoandika kiboko, hapana, sio kiboko. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, kwa siku ya leo, katika kipindi hiki mnachokisikiliza kwa siku ya leo, mtaenda kujua siri ambazo shetani ibilisi apendi nyinyi muzijue. Leo mtaenda kuzijua. Kwa hiyo hiyo reptili ambayo tumeona ndicho kiumbe cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu alichokiumba, ambayo ni Behemoth. Kitabu cha Ayubu sura yake ya 40 mstari wa 19 kwenye tafsiri ya King James ya Kiswahili, King James inasema hivi: yeye ni mkuu wa njia za Mungu. Msikilize vizuri, yeye ni nani? Kwa sababu unapoendelea kusoma wanaongelea huyu Behemoth tu. Yeye ni mkuu wa njia za Mungu, yeye aliyemfanya alimpa upanga wake. Soma hii tafsiri uweze ukaelewa vizuri. Wanaposema kwamba yeye ni mkuu wa njia za Mungu, unaelewa kitu gani mpendwa msikilizaji? Yeye ni mkuu wa njia za Mungu.
Haieleweki vizuri. Bible de la liturgie, Job 40:19. C'est lui la première des œuvres de Dieu. Son créateur lui fournit un glaive. Unaona eh? Hapa mkifaransa na tafsiri yake ya Kiswahili inatuonyesha kwamba inaandika yeye, yani Behemoth ndio wanaongelea katika Ayubu 40:19. Yeye ambaye ni Behemoth ndiye wa kwanza katika kazi za Mungu, na muumba wake ambaye ni Mungu humpa upanga. Kwa hiyo nikupenda kudhibitisha yale niliyowaambia kwamba wapendwa, kiumbe cha kwanza, aina ya kwanza ambayo ni reptilia iliyoumbwa na Mwenyezi Mungu ilikuwa ni Behemoth. Ilikuwa ni Behemoth. Hilo nafikiri linaeleweka. Kwa hiyo Behemoth ndio ya kwanza kuumbwa katika viumbe vya Mungu katika ulimwengu wa nafsi na kimwili. Naweza nikasema hivi. Kwa nini nafsi na kimwili? Tutafika huko. Tafsiri nyingine ya Kiswahili ambayo tumesoma kwenye Ayubu 40:19 inasema, hilo ni la kwanza la ajabu kati ya viumbe vyangu. Ni mimi, ndivyo anavyosema, ni mimi muumba wake niwezaye kulishinda. Kwa hiyo hakuna mwanadamu, hakuna kiumbe chochote kile katika ulimwengu huu kiwezacho kushinda hiyo Behemoth ambayo Mwenyezi Mungu aliyoiumba. Ni Mungu pekee, ndivyo maandiko yanavyosema. Sasa wanaposema kwamba kiboko, je, wanadamu hawaui kiboko? Wanaua kiboko. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kwamba ni mimi, ni mimi muumba wake niwezai kulishinda. Sasa kwa nini wakuje kutuambia kwamba ni kiboko wakati kiboko wanadamu wanakiua? Hapo moja kwa moja, wapendwa, mnatakiwa kuelewa kwamba tafsiri ziko tofauti tofauti. Tunaenda polepole, tunaenda kuangalia ili tujue ni aina gani ya nyoka inayotawala ulimwengu huu. Sasa tumeona Behemoth ni nyoka wa kwanza. Sasa twende kuangalia nyoka wa pili aliyeumbwa pamoja na Behemoth. Maana Behemoth alianza kwanza kuumbwa, halafu Mwenyezi Mungu akaumba nyoka wa pili ambaye ni dragon. Hizo ni dragon, yani zile nyoka kubwa. Ayubu sura yake 40 mstari wa 24 katika tafsiri ya Habari Njema inasema hivi: je, waweza kuvua dude? Sikiliza vizuri, Habari Njema inasema, je, waweza kuvua dude Lewiyatani, Lewiyatani, Leviathan mkifaransa, kwa ndoano? Unaweza kumvua kwa ndoano au kufunga ulimi wake kwa kamba? Alama ya kuuliza. Kwa hiyo wapendwa, ni kupenda kuonyesha kwamba Lewitana aiza Lewiyatani aiza Leviathan ni moja pia kati ya nyoka wa kwanza aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu pamoja na Behemoth. Na unaposoma kwenye kitabu cha Enoch wanasema kwamba Behemoth ndiyo mume na Leviathan ndiyo mke. Kwa hiyo ni viumbe viwili ambavyo Mwenyezi Mungu alianza kwanza kuviumba kabla ya kuumba viumbe vingine. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni nyoka kubwa, mareptilia kubwa ambazo ni dragon, wanyama za nyoka wakubwa. Sasa mtaniuliza, sasa hizo nyoka zinapatikana wapi muda huu? Behemoth na Leviathan zipo wapi? Je, ni kweli zipo? Aisa ni mawazo tu ya watu? Na wengine labda watasema kwamba imani, labda wewe unasema kwamba Leviathan ni nyoka, aidha sio nyoka, labda ni nyama ingine sijui namna gani. Kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kudhibitisha, na ili kudhibitisha hili ninaloliongea, maana mimi huwa natoa na maandiko ili kudhibitisha yale ninayoyaongea. Tunasoma kwenye kitabu cha Isaya sura yake 27 mstari wa kwanza ambaye inasema hivi: Siku hiyo Mwenyezi Mungu atautwaa upanga wake mkubwa, mkali na imara, na kuliazibu dude Lewiathani. Kuna mkato, joka lirukalo joka lirukalo na danganyifu. Mwenyezi Mungu ataliua joka liishilo baharini. Tayari moja kwa moja tumependa kuwaonyesha kwamba katika aina nne za nyoka, aina ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu aliumba ya nyoka na yenye nguvu ya kutisha, kutetemesha kuliko nyoka zingine zote ambazo unaweza ukafikiri, ambazo unaweza ukasikia, ambazo unaweza ukaziona, ni nyoka aina mbili ambayo ni Behemoth na Leviathan. Hizo nyoka ni za ulimwengu wa nafsi, ulimwengu wa kimwili. Tena kuonyesha namna gani? Kwa hiyo tunaposema Leviathan na tunaposema Behemoth, ni nyoka, sio bunyoka, ni nyoka kubwa, dragon. Zile ambazo mnaona kwenye mafilamu ndizo, ni mfano, nasema kwamba ni mfano, sio kwamba ni zile, lakini mfano wa hizo nyoka ambazo tunaziongelea kwa siku ya leo. Ikiwa mnaangalia China, si mnaona China namna gani inavyoendelea? Inaendelea vizuri kwa mujibu wao. Kwani ni kwa sababu wanaamini na wanaabudu kijoka kikubwa ambacho kinaitwa dragon, ambayo ni dragon inayoruka kama jinsi tulivyosoma kwenye kitabu cha Isaya. Ndio maana wanaendelea. Kwa hiyo hawana woga kuabudu, wanakiweka nje, wanatembea, China yote wanatembea, na hakuna nchi moja za nyingine ambayo inayoongea kuhusiana na hilo. Maana wamekiamini, wamekiabudu, na hicho ndicho wanachokiabudu, na hicho ndicho kinachowapatia maarifa kwa mujibu wao. Kitabu cha Mwanzo sasa, sura yake ya kwanza mstari wake wa 25 inasema hivi: basi Mungu, sikiliza vizuri wapendwa, baada ya kusoma Mwanzo 1:20, Mwenyezi Mungu anasema kupitia malaika zake, kupitia Roho wake, katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 25, basi Mungu akafanya aina zote za wanyama wa porini. Sikiliza vizuri wapendwa, wanyama wa kufugwa na viumbe vitambaavyo. Mungu akaona kuwa ni vyema. Hii ni tafsiri ya Kiswahili ambayo inasema hivyo. Tuende kwenye tafsiri ya Kifaransa, Bible Segond 21 inasema, c'est Genèse 1:25. Dieu fit les animaux terrestres selon leur espèce, les bétails selon son espèce, et tous les reptiles, et tous les reptiles de la terre, et tous les reptiles de la terre, leur espèce, selon leur espèce. Dieu vit que c'était bon. Mkiswahili inasema hivi: Mungu akafanya wanyama wa ardhini kulingana na aina yao, aina zao, wanyama wa kufugwa na aina yao, na reptilia zote za ardhini kwa aina yao. Mungu akaona kuwa ni vyema. Wapendwa, ni kupenda kuwaonyesha kwamba walianza kwanza kueleza kuhusu reptilia za majini, maana Behemoth na Leviathan hizi ni dragon, ni nyoka kubwa ambazo zinaishi majini. Sasa wakatoka hapo katika Mwanzo 1:25 wanaonyesha sasa aina zingine za reptilia ambazo sio za majini, bali ni reptilia ambazo zinaishi katika ardhi, yani kwenye udongo huu tunaoishi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anafanya utofauti kati ya aina ya reptilia, kati aina ya hizo nyoka mbili, nyoka za majini na nyoka za ardhini. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu kwa uwezo alio nao anatuonyesha na anatuambia. Sasa Wapendwa, kabla ya kuanguka kwa mwanadamu ambaye ni moto, nyoka za reptilia hazikuwa zinatembea kama jinsi tunavyoziona zinavyotembea wakati huu. Tunaziona zinatembea kwa muda huu kwa tumbo, lakini kipindi cha awali kabla ya kuanguka, kama vile nyoka ilikuwa na miguu, ilikuwa ikitembea kwa miguu. Na ninaposema kwamba reptilia, kwamba kuna baadhi, na sio zote, maana kuna baadhi ambazo zinaziburuta, zinazikokota, na zingine zina miguu tunaziona zipo. Lakini msifikiri kwamba zile ambazo hazina kwamba zilikuwa hivyo tangu awali, hapana. Lakini kitu ambacho kilitokea cha laana, na ndio maana wanatembea kupitia tumbo zao. Kwa hiyo tunapenda kuonyesha kwamba kuna reptilia zinazotambaa ardhini na kuna reptilia zinazoruka angani pia na kuna reptilia za majini. Kwa hiyo kuna aina mbalimbali za reptilia. Lazima kwanza tuingie. Kuna nyoka wa majini, kuna nyoka wa ardhini na kuna nyoka wanaoruka angani. Wapo. Kitabu cha Walawi sura ya 11 mstari wa 23 inasema, lakini wadudu wengine wote wenye mabawa na miguu minne ni najisi kwenu. Hapa hii tafsiri inasema kwamba lakini wadudu wengine wote wenye mabawa na miguu minne ni najisi kwenu. Tafsiri ya Ulimwengu Mpya inasema hivi: na kila kiumbe kingine chenye mabawa na kila kiumbe kingine chenye mabawa kinachozahana kwa wingi chenye miguu minne ni chukizo kwenu. Hadi muda huu hatujui ni viumbe vya namna gani hivyo, maana tunajua kuna aina nyingine mbalimbali za viumbe ambavyo vina mabawa na vina miguu minne. Sasa ni viumbe vya namna gani? Twende kuangalia, na ndio maana kuchunguza na kuangalia tafsiri mbalimbali, wapendwa, mutafanikisha. Yes. Traduction Louis Segond. Vous aurez en abomination tous les autres reptiles qui volent et qui ont quatre pieds. Mkiswahili anasema ni kufuru kwa aina zote za reptilia zinazoruka na zilizo na miguu minne. Kwa hiyo nilipenda kuwaonyesha kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu kwamba kuna aina nyingine za reptilia ambazo zinaruka angani, zilizo na mabawa, zinaruka. Kuna walio wengi hawajui hili naloliongea hapa, hawalijui. Kwa hiyo mtu ambaye anasema kwamba yeye anapenda Mwenyezi Mungu na anapenda siri, lazima ujue hivi vitu. Maana ujue unapigana na nani na ujue kwamba ni nani anayekulinda. Maana ninapoongea kuhusiana na nyoka, kila mtu tayari ameshaona kwamba ni picha ya kishetani. Kila mtu ameshaona kwamba ni ibilisi anayetawala. Lakini kwa siku ya leo kuna siri zingine ambazo mtaenda kujua, ambazo ibilisi ambaye ni shetani hapendi nyinyi muzijue. Lakini mtaenda kujua hapa kwa nguvu zake na ruhusa na upendo wake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaporudi kwenye nyoka ambaye ilimjia Eve, ambaye ni mwatu katika bustani ya Edeni, mpendwa wasikilizaji, msione kama jinsi wanavyochora hawa wanaojiita mashahidi wa Yehova. Kwanza wenyewe, kitu cha kwanza wenyewe kwanza mashahidi wa Yehova wanaojiita mashahidi hawajui hata kuchora. Hawajui hata kuchora. Kwa nini? Wanaonyesha kwamba Eve sijui anakula tunda na vingine, na unaona nani sijui kanyoka kanajiviringa kwenye mti. Tayari kwanza nyoka yenyewe haina miguu. Wakati huu ni uongo mtupu. Kwa wale ambao wanachora hata pia uongo unajaa. Anakuja kudanganya tayari ameshatolewa miguu. Hapana. Nyoka wakati alipokuwa na mwanamke anakuja kuongea naye alikuwa bado na miguu. Na sio nyoka ambao wanaweka sijui ya rangi ya kijani na namna gani. Ilikuwa ni dragon, nyoka mkubwa.
Nyoka wa zamani sio huu. Na ndio maana watu wanaposoma maandiko, hao wazungu wamekuja kuweka kila kitu kama vile ni hivi hivi. No, ndugu zangu, ilikuwa ni grand dragon, nyoka mkubwa kweli kweli. Si tunaona hata watu wa mafilamu wanaweka hata madragon hivi vinyoka vikubwa vikubwa. Wangechukua hata picha kama hiyo wanaweka pale, watu wangeelewa zaidi. Lakini wanachukua kanyoka sijui ka hivi kana kaa hivi, Eva yuko pale na vingine. Na kwa hiyo mnatakiwa kutambua hivyo vingine, wapendwa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1. Sikilizeni, tunaenda tunashuka vizuri. Tunaenda tunashuka vizuri wapendwa, mwende kuelewa mafundisho ya siku ya leo. Mwanzo 3:1 nasema, nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini. Wapo. Maandiko yanathibitisha wa porini. Walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa nini maandiko yanathibitisha hapa kwamba nyoka alikuwa mwerevu katika wanyama wote wa porini? Maana kuna wanyama wengine ambao ni wa baharini ambao walikuwa werevu zaidi kuliko huyo nyoka. Na hao ni zile mareptili ambazo zilikuwa za kwanza kuumbwa na Mwenyezi Mungu, ambayo ni Behemonti na Leviatha. Ndio maana wanathibitisha kwamba kuliko wanyama wote walio katika ardhi. Kwa hiyo nyoka sio kwamba aliambiwa kwamba ni yeye alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote hata walio katika nani walio baharini. Hapana. Ndio maana kusoma na kuelewa ni vitu ambavyo ni muhimu zaidi sana. Nikupenda kuonyesha kwamba yule nyoka, aza wale wanyoka wa baharini walikuwa waerevu sana kuliko huyu nyoka kumrazi wa duniani, aza wa ardhini. Maana kitabu cha Ayubu, wapendwa wasikilizaji, unapoangalia 40 huko unaendelea kwenye sura yake ya 40 unaendelea, inaongelea zaidi sana kuhusiana na Behemonti kwamba ilikuwa mwerevu pia, unaweza ukasoma. Kwa hiyo hadi sasa wakati nilipoanza kuongea hadi muda huu tumeshagusia aina mbili za nyoka. Tumegusia aina ya kwanza, nyoka wa baharini ambaye ni Behemonti na Leviatha, na tayari tumeshagusia sasa kuhusiana na nyoka za reptilia wa ardhini, za nyoka za ulimwengu huu zinazoonekana, zinazotambaa kwenye udongo huu ambao tunaona. Yaani yule nyoka alimdanganya Eve. Sasa tuende kuangalia sasa katika hizi aina nne za nyoka, ni nyoka ya aina gani inayotawala na kumiliki ulimwengu? Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14 hadi 15 nasema, kisha Mwenyezi Mungu akamwambia nyoka, kwa kuwa umefanya hivyo, mambo yaliyopita mnayajua, umelaaniwa kuliko wanyama wote wa kufugwa na kuliko wanyama wote wa porini. Kwa tumbo lako utatambaa na kula vumbi siku zote za maisha yako. Mstari wa 15, nitaweka uadui. Sikilizeni wapendwa, wale wanaopenda mafundisho, wale wanaopenda ufunuo, sikilizeni sasa. Mafunuo, ufunuo mnaopenda unaingia tena. Nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, kati ya uzao wako na uzao wake. Yeye atakiponda kichwa chako, nawe utamuuma kisigino chake. Wapendwa, joka inayotawala ulimwengu, inayomiliki ulimwengu, si nyoka ndogo, ni nyoka kubwa ambayo ni dragon. Hiyo nyoka unaweza ukaiona katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 9. Na huyo ndiye nyoka ambaye amelaaniwa katika wanyama wote. Hivyo alipolaaniwa na Mwenyezi Mungu, jua kwamba huyo nyoka ana hasira, Ana hasira kweli kweli. Ana hasira, anapenda kumeza, kurarua. Tunaenda tunamgundua vizuri vizuri. Ndio maana wakoloni walifika barani Afrika. Aliye na akili anielewe vizuri wapendwa. Aliye na akili aelewe yale niliyoanza kuyaongea na gisi ninavyofanya utofauti wa haya mambo ninayofanya hapa. Elewa vizuri. Omba Roho akuongoze. Ndio maana hawa wanaojiita wazungu walishuka barani Afrika.
Wakachukua historia ya mtu mweusi, wakabadilisha historia ya mtu mweusi, historia ya mababu zetu. Kwa nini? Kwa sababu kuna uadui kati ya uzao wa nyoka na wazawa wa mwanamke. Na ili kuishi katika ulimwengu huu lazima utambue ni watu gani kati ya watu wanaoishi katika ulimwengu huu ndio kizazi cha nyoka na kizazi cha mwanamke. Maana wakati Mwenyezi Mungu alipoongea hivyo, sio kwamba alikuwa ni vitu ambavyo ni hivi hivi, kwamba watu wote wamekuja katika tumbo moja. Ndio maana unaposoma maandiko anakuambia kwamba Eve ndiye mama wa wote walio hai. Lakini Mwenyezi Mungu maana ni mkuu, hakusema kwamba Adamu ndiye baba wa viumbe vyote ambao wako humu. Na ndio maana unatakiwa kuelewa kwamba kuna uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka ambao nasema kila wakati, lakini watu hawapendi kuelewa. Sio wote, lakini walio wengi wanaelewa. Ni kupenda kuonyesha kwamba mambo nitakayoongea hapa yanaweza yakakuumiza, lakini yakuumize yasikuumize, ndio ukweli. Hautabadilisha. Uzao wa nyoka ndio wazungu, rangi zingine tofauti na weusi ndio uzao wa nyoka. Hili ni jambo la kusema na sina woga, maana ni ukweli wa 100%. Walishuka barani Afrika, wakachukua historia ya mtu mweusi, wakamweka mweusi katika utumwa, wakaleta hizo dini zao. Baada ya kuchukua historia ya kiroho ya mtu mweusi, wakaenda kuibadilisha kule, japo hawakubadilisha yote, wanamletea mtu mweusi aanze kujifunza yale ambao walitoa kwa mtu mweusi. Baada ya kubadilisha vitu ambavyo ni haviwezi vikaingia akilini, na unapoambia watu wengine, hey, nenda huko na mapepo wewe, shetani kabisa wewe, wewe ni ibilisi. Kati ya mimi na nyinyi, ipo siku tutakuja kuona ni nani aliyekuwa ibilisi katika ulimwengu huu na ni nani anayeongozwa na shetani. Usitumahini zaidi sana kwamba umefanya miaka ya kutosha katika huduma unayoifanya, mpendwa. Kila njia ambayo mtu anaipita, anatembea, yeye huwa anaona kwamba njia yake ndio bora. Mtu mwingine akija kumwambia kwamba hii njia si nzuri, hatakuona kama vile amechanganyikiwa huyo. Ndivyo ilivyo. Na ndio maana iko hapa ninapoongea hivi naonekana kama vile nachanganyikiwa, lakini nyinyi ndio mnaochanganyikiwa. Kwa wale wanaokataa ukweli ambao uko hapa, ndio wanaochanganyikiwa. Na ipo siku nyinyi wenyewe mtaenda kuona, kugundua kwamba ni nyinyi ndio mliokuwa mmechanganyikiwa. Lakini wale wengine ambao hawachanganyikiwi, wale wasiochanganyikiwa tayari wameshanielewa na wameelewa kwamba hili ndio neno la kweli la Mwenyezi Mungu. Lakini nyinyi mko pale kwa ajili ya kutetea dini na kusema kwamba sisi ndio wakina fulani. Umejua namna gani dini zimekuja namna gani? Ndio maana tatizo ya sisi weusi tunasahau historia yetu. Oh, tusamee, tuache yote, tusikumbuke yaliyopita. Nani anakwambia hata kama unasamea haijamaanisha kwamba unasahau? Mnachukua kusamea ni namna gani? Ikiwa umeniuia mtoto, unakuja kuomba msamaha, ndio inamaanisha kwamba nitasahau yale ambayo uliyafanya? Kusahau ni kwamba unaweza ukakumbuka, lakini haikuumizi tena. Hiyo ndio kusahau. Lakini kutambua kwamba kuna kitu ambacho kilitendeka, utakuwa mwanadamu wa namna gani? Tunapoongelea kuhusiana na utumwa, jinsi walivyo msiongelee hivyo, vimeshapita, unamaanisha kitu gani? Kesho kesho kutwa tena mtaingia katika utumwa mwingine ikiwa mwambie watoto wenu historia ya mambo yaliyopita. Na ndio maana tuko hapa ili kuambia kwamba walikuja hawa jamaa wakashuka kwetu, tuko na amani, hatuna matatizo na wenyewe. Lakini walikuja na njama ambayo ni mbovu zaidi sana. Walijiweka kama vile sijui wanakondoo, lakini kumbe ndani ni mbwa mwitu. Wanauliza historia wa weusi, watu ambao wanapenda watu, wanawaeleza kila kitu. Wanabeba historia, wanabadilisha, wanakuja kuleta huku na kumuua mweusi, kumpiga kikataa, anapigwa, anapigwa, kubali Yesu ambaye ni wa nywele ndefu, macho ya bluu, aliyekufa msalabani, kwamba yeye ndiye Mungu, Mungu ambaye amezaliwa kutoka tumbo ya mwanadamu ambaye ameumba. Hii ni kufuru. Mungu gani huyo ambaye kuja kuingia ndani ya tumbo, azaliwa, apigwe, auawe? Huyu ni Mungu wa namna gani? Huyu ndio Mungu mnafundishwa kwamba huyu ndiye Mungu, ndio Roho Mtakatifu, ndio hata kama alafu mnasema kwamba niko na miaka 40 ndani ya huduma, miaka 50. Miaka 50 ya bure. Hata na mimi nimekaa miaka zaidi ya 20 Najifunza, najua kwamba niko katika kweli. Lakini c'était la perte du temps. Ilikuwa ni kupoteza muda bure. Hata ningekufa kule, ningekufa katika ujinga tu. Lakini Mwenyezi Mungu ni mkuu. Leo ukweli uko wazi. Na kwako wewe pia dada, mama, kaka, huu ndio ukweli. Wasikudanganye, usiende pembeni. Huu ndio ukweli halisi ambao hauna itilafu, na hautaona itilafu katika ukweli ambao upo. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo huu ndio uzao wa nyoka. Yaani hao ndio mareptilia. Na huu ndio uzao ambao unamiliki ulimwengu huu. Hiyo ndio reptilia, hiyo ndio nyoka ambayo inamiliki ulimwengu huu, inasumbua taifa lake Mwenyezi Mungu. Na ikiwa wewe ndugu yangu mweusi unaona kwamba kweli kweli ni kama vile umemilikiwa zaidi sana, ni kwa sababu hauna maarifa tena, yameenda. Mnafikiri huenda huo uzao wa nyoka utawamaliza. Ndivyo mnavyofikiria, mnaogopa maana maarifa yametoka. Ila napenda kuambia kwamba kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu kwamba kuna nyoka za aina, kuna nyoka za kiroho zake Mwenyezi Mungu zilizo pale kwa ajili ya kuwalinda nyinyi ndugu zangu, watu wake. Lakini sisi weusi hatulijui hilo. Unaposikia nyoka nafikiri kwamba ni shetani. Kuna nyoka za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anazo nyoka zake kwa ajili ya kutulinda sisi. Nyoka za Mwenyezi Mungu zinazotulinda za kiroho zipo, na tutaenda kuzichunguza ndani ya maandiko. Ni nani aliyekuwa anajua kwamba Mwenyezi Mungu pia ana nyoka ambazo zinatulinda? Lakini unaposikia nyoka moja kwa moja na kwamba ibilisi ni shetani huyo. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba kuna nyoka zingine ambazo ni za Mwenyezi Mungu zilizo na uwezo mkubwa kuliko hiyo nyoka ambayo inasumbua watu katika ulimwengu huu. Haiwezi hata ikasubutu kwa moja kati ya nyoka ambazo ni za kiroho, nyoka za Mwenyezi Mungu. Wapendwa, ni vitu msivyovijua. Lakini unapotambua Mwenyezi Mungu anavyokuonyesha, anavyokuambia kwamba kuna nyoka ambazo ni za kiroho zake Mwenyezi Mungu zilizo na sumu, zilizo na uweza kuliko hizi nyoka zinazotuvamia katika nyakati hizi. Kwa hiyo hao wakoloni ambao ni wazao wa nyoka walifika barani Afrika ili kuwahuma, ili kuwangata watu weusi, yaani kuchukua historia ya mtu mweusi. Ndio maana ulimwengu unauona upo katika hali hii unayoiona, mpendwa msikilizaji. Kwa hiyo usijiulize maswali ya kutosha zaidi sana. Nimesema kwa nini China imeendelea na inaendelea zaidi sana katika teknolojia kama jinsi wanavyoendelea. Kwa sababu katika historia ya China ya zamani, nitawaambia hichi kitu watu wengine hawajui. Katika China ya zamani, tunaposema China, la Chine antique, yani ya zamani, yani tuseme wale wa China wa kwanza walikuwa ni weusi. Mchina wa kwanza, wa China wa kwanza waliokuwepo walikuwa ni watu weusi. Walikuwa watu weusi. Kwa hiyo yote mnayoyaona pale, Wachina wanavyofanya nini, teknolojia walionayo, teknolojia ijapo kwa muda huu inavamiwa pamoja na hiyo pepo yao ya dragon, lakini mjue kwamba chimbuko na chanzo ni watu weusi waliokuwa pale wa kwanza. Hata Uingereza hapa sizi siku hapa kuna uvumbuzi waliovumbua kwa wakati huu kwamba mtu wa kwanza kuwepo, waweza watu wa kwanza kuwepo walikuwa weusi. Wenyewe ndio wameleta, haijapita hata miaka ngapi. Hadi hivi wale wanaojiita wanasayansi, wanahistoria, wanachanganyikiwa, na wenyewe ndio walienda kuvumbua. Je, wewe mweusi ndugu yangu unajua historia? Wakati namwambia kwamba kila sehemu mweusi alikuwepo, maana maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6, watu ni weusi walipoanza kutawanyika katika dunia, binti watoto walizaliwa. Ni kupenda kuonyesha kwamba huku kote tuliko, huku Ulaya kote, weusi ndio walikuwa wa kwanza. Watu wote wazungu walikuwa bado hawajaingia Marekani. Nyote mnajua. Nenda Australia, Aborigine wako pale, weusi. Kwa hiyo dunia ilikuwa ni ya mtu mweusi, lakini hao wamekuja wavamizi. Huko Marekani wanakuambia kwamba rudi kwenu. No, urudi kwenu uende wapi? Uko nyumbani. Ukiwa Ulaya uko kwenu. Nani atakufukuza? Mwenyezi Mungu alikupatia dunia ili uimiliki ya kwako. Wao ndio wanatakiwa kutoka, watafute sehemu ya kukaa. Ninapoongea hivi wengine wanasema Imani unaongea mambo ya chuki, ya ubaguzi. Ubaguzi gani? Nasema ukweli. Na ndio maana utakuta kwamba hii dunia ni ya kwetu. Maana wao ndio wanasumbuka hadi muda huu. Kuangalia tumegundua sayari nyingine ambao watu wanaweza kaishi. Nendeni. Sisi hatuna haja unishaona mweusi aende na jisumbua kuangalia sayari zingine kwamba kuna nyingine ambayo kwa sababu ya nini? Kwa sababu yuko kwake. Wao ambao wagundue na waende huko, sisi hatuna haja. Mungu. Kwa hiyo Wachina baada ya kuchukua historia, teknolojia ya mtu mweusi aliyekuwepo awali, hawakupenda kuwapatia wazungu wengine. Walianza kwanza kujifunza kwa yale ambao walipata, wakaanza kujifunza, wakaanza kujifunza na kupenda kujifanya kwamba ni historia yao, ni wenyewe, aza ni teknolojia yao. Maana hata unapoenda Marekani, watu waliogundua vitu, aza waliounda vitu vya mingi mingi ni watu weusi, lakini hawawezi wakakwambia kwamba ni watu weusi. Lakini historia ipo. Ila wanaonyesha vile ambavyo vilifanywa tu na wazungu ndio wanaonyesha, lakini walivyofanya weusi ni vingi zaidi sana. Lakini hawawezi wakaonyesha. Wanasema kwamba ni wao ndio walifanya hivyo. Nyinyi nyote mliowahi kuangalia filamu za Kung Fu, za Kung Fu, za sijui Maître Shaolin. Wapendwa, mnaposikia Kung Fu, mwa mnafikiri labda ilitoka China. Kung Fu haikutoka China. Unapoangalia historia, Kung Fu ilitokea India. Na huko India wakati Kung Fu ilipokuwa, kulikuwa ni weusi ndio walikuwepo. Ndio hawa wa China wakaitoa kule. Weusi ndio walikuwepo huko India. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukasema, ambao wengine wanaweza fikiri labda tunaweza tunavamia, lakini huu ndio ukweli ambao upo. Kwa hiyo teknolojia yote ya ulimwengu unayoiona wakati huu inatoka kwa taifa la watu weusi. Wasikudanganye. Nasema kila wakati, mimi nasema hata kama sitakuwepo, mzungu hana chochote anachokiunda. Mzungu hana chochote hana teknolojia yoyote ile ambayo anaenda kuivumbua, hakuna. Sulemani amesema hakuna jipya chini ya hili jua tulipo. Maana yote ambayo tunayaona yalikuwepo katika kipindi cha wazee wetu. Ikiwa kama ni lami, someni kitabu, someni Agano la Kale mnayoita Agano la Kale. Barabara za lami zilikuwepo, magari ya chuma yalikuwepo. Unafikiri labda ilikuwa gari la namna gani? Haya ambao wanakuja kutuonyesha hizi wakati kwamba angalia zamani kulikuwa magari wa hivi. No, kulikuwa gudru, kulikuwa lami zimo zamani, someni, si vipo. Kwa hiyo wanafanya copy. Wazungu hawajui kujenga. Wazungu wanaanza chini wanapima, alafu wanaunda vitu huku sijui wanachanganya changanya, wanapima miti, wanakuja tu ni kuweka weka hivi, kuweka weka hivi. Nyumba inajengwa siku mbili imeshamalizika. Umeshaiona wapi? Ninaposema hivi ndugu zangu, mnafikiri labda niko hapa kama vile msazi tu. No, hakuna shida. Kwa hiyo haya mambo ninayoyaongea wakati huu, ninayowaambia hapa ndugu zangu, hata wakuu wa nchi zenu, maraisi wa nani, wakuu wenu wa kiroho, sijui wa kanisa wa nini, wanavijua. Haya mambo ninayoyaongea hapa wanayajua. Kuhusiana na hawa nyoka wanajua, lakini hawapendi nyinyi mjue. Hicho mkitambue vizuri. Sasa na ndio maana wakachukua dini wakakuja kupeleka barani Afrika kila kitu. Mtu mweusi anaposikia Mungu amesema basi kwamba Mungu amesema ukipigwa kofi huku rudisha na wewe upigwe huko. No, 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 no. Haya ni mafundisho ya kishetani kweli kweli. Hivi nakupatia mfano, wewe unayesema kwamba wewe ni Mkristo. Wewe unaosema kwamba sijui Ukristo nini, unapigwa huku na chia huku. Kuna mtu anakuja nyumbani kwako. Anakuja abebe mtoto wako aende kumuua, sijui ampeleke sehemu.
Utampatia mtoto mwingine ambaye yuko ndani eh? Ah, umebeba mmoja, kuna mwingine umpatie, au utafanya namna gani? Mtu anakuja kukuibia ndani, asijue ni jambazi anakuja ili akuue. Mfano uko naye ana kwa ana, uwezo unao wa kumshika, aweza kufanya vitu ambavyo unaweza ukafanya. Utaomba Mungu akusaidie? Utasema Mungu atafanya, Mungu atatenda, Mungu amsamehe, aniue tu, hakuna shida, Mungu atanipokea. Ikiwa uko barabarani na mtoto wako, sijui mbwa anakuja amngate kabisa mtoto wako, aiza amle kabisa mtoto wako, utafanya namna gani? Utamwachia mbwa hivyo? Aiza utamuua kwa sababu ni mbwa? Aiza utasimama na wewe ili ulinde mtoto wako, sijui akimbie na vitu vingine, utafanya namna gani? Kwa hiyo kuna mafundisho mengine ambayo mmekuja kufundishwa na wazungu ya kusema heri masikini kuliko tajiri, maana ni vigumu tajiri kuingia sijui nani punda kuingia katika tundu la sindano. No, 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 no. No, no, no. Haijamaanisha kwamba ukiwa tajiri kwamba wewe ni wa shetani aiza utaenda kungua. No, na ndio maana wengine mimi sipendi kuwa tajiri, haupendi kuwa tajiri, utaiba baadaye. Utadanganywa na baadaye utafahamu mengine. Sote hatuwezi kuwa nani tajiri, lakini haya mafundisho kusema kwamba mimi siwezi kuwa hivi kwa sababu Biblia inasema kwamba usiwe tajiri. Mafundisho hayo yatoke kabisa katika akili za watu weusi. Ndipo tutaendelea kufa njaa tu hivyo hivyo tu. Na mafundisho moja ya ajabu ajabu ambayo imekuja kupangwa pangwa tu sijui na watu ambao walikuwa na hila. Wamefanya hivyo kwa ajili ya kupenda kutudhibiti vizuri ili yale tunayoyafanya tukipata hata kidogo unaenda kupatia. Ukipata sijui dhahabu unaleta kule, oh, mwana anasema unaenda kupeleka kanisani, wanakupatia sijui t-shirt, sijui wanakupatia sijui hata sigareti unavuta, mali zinaenda. Huu ni ujinga wa ndugu zangu. Ulishaona wapi unatendea mtu kosa? Umenikosea mimi, unaenda kuomba msamaha kwenu mnapoita kanisani. Na tutumia hata akili ndugu zangu. Unakuja wewe unatenda vibaya kwangu mimi, unaenda kuomba msamaha huko. Sasa mimi nimejua. Sasa ukirudi huko tena nguvu aiza nani ngumi ikiendelea, ni vurugu ikiendelea. Kwa sababu wanapenda wajue ni nini unachokifanya. Wajue siri ya maisha yenu yote. Ndio maana wanapenda, hakuna chochote. Msamaha huwezi ukaomba kwa mtu mwingine ambao hawakumtendea kosa. Unatakiwa kuomba msamaha kwa yule ambao umetendea kosa, si ndio? It's very simple. Lakini mambo mnayoyafanya ni mambo ya aibu. Na utakuta watu wanaojiita kwamba ni maprofesa, sijui doctor. Oh, licencié. Mimi niko na degree gani? Uongo mtupu. Ni kuna vitu ambavyo tunapaswa kuanza kubadilisha ndugu zangu. Sio mada ya leo na sio mada yenyewe, lakini ni mambo ambayo nikiona nasikia roho haiko sawa ndugu zangu. Roho haiko sawa, yani nasikia Mungu hapana, hapana, hata kama kweli kweli tuko hivi lakini imezidi. Ndugu zangu weusi tubadilike ndugu zangu. Hapana, kwenye tunaenda tunaelekea pabaya sana tena sana. Mnaweza mkasema zaidi sana, oh, marais wa Afrika ni mafisadi, sijui ni wanapewa marushwa nini. Muko na kweli, ni kweli. Ni kweli, lakini mjue kwamba nao pia wanagandamizwa. Sasa watafanya namna gani? Nyoka, eh? Nyoka. Watoto wa nyoka, kumrazi, wazao wa nyoka wanawadhibiti. Sasa watafanya namna gani? Inatakiwa kuomba, inatakiwa kusikia kwanza neno la kweli. Gawana, peleka hii injili, watu wengine wapate kuisikia. Hiyo ndio itabadilisha Afrika, hakuna kitu kingine. Afrika ili kubadilika ni lazima hii injili ipelekwe popote, kila mtu asikie, waamuke. Ili mweusi aamke, lazima mafundisho kama haya wapate kuyasikia. Kwa hiyo kwa wale ndugu zangu ambao wanafanya jitihada ya kusambaza ile injili, kuwapatia, angalia huyu anawikawika kwenye YouTube, sikiliza, labda inaweza kusaidia. Fanyeni hivyo kwa ajili ya watu wapate kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu. Maana hakuna njia nyingine ambayo itasababisha mweusi apate kutoka katika usingizi ambao umo kwa wakati huu. Sote tunaangalia tunaona kwamba vita nyumbani na mambo ya tunayoyaona ya kimwili yanaanza kwanza kiroho. Vita vilivyo katika kimwili vinaanza kwanza kiroho, ili kwamba suluhisho litokee katika kimwili kama kitu tunavyotarajia sisi, lazima kwanza ianze kwanza kiroho. Kiroho kwanza kuwe solution kuwe kwanza, halafu kimwili nayo inatimia. Kwa sababu ni kiroho kwanza ndio inaanza.
Alafu sasa mambo ya kimwili yanafuatilia. Sasa sisi tunaanza kutafuta kwanza, tutafute kwanza ya kimwili, alafu tumalizie na kiroho. Haikuwagi hivyo, ndio maana tunashindwa na ndio maana matatizo bado yanaendelea, na ndio maana tuko hapa kwa ajili. Unapoangalia watu wengine, si unaona nani watu wanaosikiliza sio wengi. Lakini kukitokea kitu fulani, sio utakuta watu wengi wanaangalia, wanaona. Yale ndio wanaona kwamba ni muhimu zaidi sana. Lakini wanashindwa kuelewa kwamba umuhimu kwanza ni haya. Haya ndio umuhimu kwanza. Maana wakitoka katika huu ujinga ambao wako ndani, mambo mengine kule yatakuwa tu ni super, yatakuwa vizuri. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake 11 mstari wa 3 inasema hivi: lakini naogopa kwamba kama vile yule nyoka kwa hila zake, sikiliza vizuri. Lakini naogopa kwamba kama vile yule nyoka kwa hila zake za uongo alimdanganya Eve, fikira zenu zaweza kupotoshwa, mkauacha uaminifu wenu wa kweli kwa Kristo. Wapendwa, ndivyo walivyofanya hao wazungu ambao ni kizazi cha nyoka, kwa kuwaletea weusi uongo na kuwapotosha kwa mafundisho mabaya, wakisema kwamba haya ndiyo mafundisho yake Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo walivyofanya. Kwa hiyo manabii weusi waliwaona. Manabii weusi waliona hicho kizazi cha nyoka na wakaanza kuwakemea. Unayasoma katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 7, sura yake ya 3 mstari wa 7, ambaye inasema huyu ni Yohana Mbatizaji. Lakini alipowaona Yohana Mbatizaji alipowaona Mafarisayo wengi na Masadukayo wanamjia ili awabatize, aliwaambia, enyi kizazi cha nyoka. Enyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewadokezea mwikimbie ghadhabu inayokuja? Wapendwa, Yohana Mbatizaji ambaye ni mweusi, sio kwamba navamia, sio kwamba nawaza, ndivyo ilivyo na ndio ukweli wa 100%. Wakati alipokuwa akibatiza taifa lake Mwenyezi Mungu ambao ni watu weusi, akaona pembeni wazungu, watu wa rangi zingine wanasogea kwamba nayo pia wakuje kubatizwa. Akasema yeye wakati alipowaona kimwili ni wazungu, lakini alipoangalia ndani kiroho akaona kizazi cha nyoka. Ni nani aliyewaambia nyinyi hii siri ya kupenda kukimbia ghadhabu ambayo Mwenyezi Mungu ametayarisha kwa ajili yenu? Ni nani aliwaambia? Ni nani alitokezea? Aliwadokezea? Ni nani aliwaambia? Akawauliza hivi. Aliwakemea, alisema kizazi cha nyoka. Na wakati naposema kwamba wao ndio kizazi cha shetani cha nyoka, nyote mnaanza kunizua imani na vingine. Sasa mbona hata na yeye mwenyewe anasema hivyo? Na wengine wasiokuwa na hata fikira za ndugu zangu nyinyi, ndugu zangu weusi. Oh, alisema kizazi cha nyoka ni wale watu ambao wasiompenda tu Mwenyezi Mungu. No, n'importe quoi. Iweni kwa tumieni kwanza akili ndugu zangu. Ni muda wa kufunguka akili. Sio muda tena wa kukakaa hivi kama vile sijui nani manani ostrich ambaye inaweka kichwa ndani ya nani ya mchanga. No. Fungua kichwa, angalia mbele. Yale ulio nayo, yale ambayo umepokea, weka kwanza pembeni uangalie hivi. Uanze kwanza kuiangalia yale ambayo umeyapata, yale ambayo umeyasikia. Kwa nini ufanye kwanza critique? Unaangalia kwanza yule unayeita kwamba mchungaji, unamweka kwanza hapo, unaangalia, lakini ile ambalo amesema. Acha kwanza ushabiki. Mwache ushabiki. Mambo yanayotendeka mnayaona, lakini acheni kwanza ushabiki. Muangalie mambo, ni maisha ya milele haya. Msifanye mzana haya maisha. Mwenyezi Mungu anakuambia wewe, hivi sisi ambao tuko hivi sisi tunashinda Eve na Adamu. Sisi hao wachungaji wako wanashinda Eve na Adamu. Maandiko yanakuambia ikiwa shetani ambaye ni nyoka aliweza